Kwenye masuala ya kufungamana na usalama ni kwamba serikali sasa itatumia nguvu kutoa silaha zote zinazomilikiwa kinyume cha sheria na majambazi wanaowakosesha amani wakazi wa kaunti ya Baringo. Onyo hiyo imetolewa baada ya maafisa wawili wa polisi kuuawa jana jioni na raia mmoja kujeruhiwa kwenye shambulizi la majambazi katika eneo la Kapedo katika kaunti ya Baringo. Kamishna wa eneo la Rift Valley wakati huo amewaonya wanaofadhili ujambazi katika eneo hilo.
Kwa sasa kuna makazi kadhaa ya wahalifu ambayo tumeharibu. Unfortunately, wakati wanaona askari wanakuja, hao wanatoroka. Tumepata habari ya kutosha kuhusu wale watu ambao wanauza bunduki na bunduki zinatoka wapi na wale wananunua ni kina nani na bunduki zinapelekwa wapi. Utapata kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya dealers wa bunduki kutoka Turkana, kutoka Elgeyo Marakwet na Baringo, na ni kabila zote. So napata wahalifu wako na uhusiano wa karibu sana, hawana mambo ya ukabila, hawajui jamii ni nini.
Lazima itufuatie, ifanye audit ya wale maaskari wote wa ambao wako leave, ambao wameresign, kwa sababu tunajua wengi wameresign, hawa ndio wanaua askari wenzao.
Tunataka operesheni iendelee, na wakiweza pia waweke KDF ili iongoze operation hiyo, sababu hii is a terrorism.
If leaders stop hate speech and they stop inciting people, we are going to have a very peaceful country. So again, I want to tell my fellow brothers and sisters, leaders, please, let's stop inciting our own people, because human beings, once we incite them, you feel anger and hate among them.